Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe juzi kwenye mkutano wake wa mwisho wa kuhitimisha mikutano yake ya kijimbo alikuwa anafanya katika jimbo analoliongoza yeye kama mbunge la Hai pale mkoani Kilimanjaro, alijikuta kwenye wakati mgumu hivi mara baada ya kundi la vijana kadhaa kuibuka na kuvuruga mkutano wake, wakisikika wakiimba umefanya nini tunamtaka Magufuli, sema umefanya nini tunamtaka Magufuli. Ilikuwa ni majira ya jioni hivi kama saa 11 kuelekea saa 12 ambapo kundi hilo la vijana waliibuka. Vijana hao wanaodaiwa kutoka maeneo mbalimbali walianza kupiga kelele wakisema sema unafanya nini tunamtaka Magufuli, yale ambayo ilifanya polisi kuingilia kati kuanza kutuliza vurugu hizo. Sasa leo Mbowe bwana ni naye hapa akizungumza kwa kirefu kama dakika 4 hivi akielezea kile ambacho kilitokea kwenye huo mkutano. Hapa anaonekana kutupa lawama kwa baadhi ya viongozi.
Mkutano wa mwisho wa tano ambao nilikuwa nahitimisha katika kijiji cha Kikafuchini, kata ya Machame, Weruweru. Mkutano wetu ulikuwa na taarifa zote kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na mkutano wetu kwa kweli ulikwenda salama na askari walikuwepo wa kutosha. Lakini tulipata taarifa za mapema sana kwamba kuna mpango unaoratibiwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya pamoja akishirikiana na OCD wa Hai, yani mkuu wa wilaya wa polisi wa wilaya Hai. Na ni kweli wakati tunaendelea na mkutano tuliripoti, tuna taarifa kwamba mnakusudia kuna watu wanaratibiwa kuletwa kwenye mkutano wetu kutoka nje ya maeneo mengine, kutoka kata mbalimbali ama nje kabisa ya jimbo la Hai kuja kufanya vurugu kwenye mkutano wangu. Na tulitegemea polisi kwa sababu walikuwa wengi wangechukua hatua, lakini tulishangaa kwamba hatimaye hilo genge la vijana lilivyojitokeza mbele ya kamanda wa polisi wa wilaya alionekana kuwalinda na hakuweza kumwaresti hata mmoja. Wakavuruga mkutano kwa zaidi ya dakika 15 wakitukana, wakipiga mayowe. Sasa sisi tuna vijana wa kutosha wangeweza kufanya kazi ya ulinzi, lakini tunajua kazi ya ulinzi inafanywa na jeshi la polisi. Lakini kwa bahati mbaya sana, na kwa sababu mpango ulikuwa ni wa makusudi, polisi hawakuchukua hatua yoyote kuwadhibiti wale vijana, na watu wetu wakatamani kutumia wingi wao kuwadhibiti, lakini viongozi tukawashauri wasifanye hivyo kwa sababu pale mahali ni mahali pafinyu kidogo, pangeweza pakaumiza watu wa mama, watoto, jambo ambalo lilikuwa sio jema. Na sisi katika mikutano yetu wilaya Hai hatukuzoea vurugu kama hizo, na tuliona ni jambo limeratibiwa. Na wale vijana ni kweli waliletwa na magari manne ambayo namba tunazo na tumewapa polisi namba za magari yao, picha zao tunayo, na ni vijana wanatoka maeneo mbalimbali, picha zipo nyingi tu na polisi wamepiga picha vile vile. Kwa hiyo tunategemea tutasikia jeshi la polisi linachukua hatua gani dhidi ya hao watu, na wengine ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamebebwa katika kata nyingine na maeneo mengine kuja kushiriki katika uhalifu huo. Sisi tuko salama kwa kweli, hakuna mtu yoyote ambaye alidhurika kwa upande wetu, hata kwa upande wote ule. Hakuna mwananchi yote vile vile ambaye alidhurika. Sisi tuli make sure kwamba tuna ensure, yani tunahakikisha kwamba hali ya utulivu na amani inatawala. Lengo lao walitamani pengine watu wa Chadema au washabiki wa Chadema wangeweza kupambana nao kwa kutumia pengine. Hili jambo tunalifahamu tangu mapema asubuhi, limeratibiwa na wanaoratibu tunalijua na tuliwaambia polisi. Lakini kinachoonekana katika wilaya Hai, mkuu wa wilaya akishirikiana na OCD wanaratibu uhalifu na uhalifu unalindwa na jeshi la polisi. Nimempa vile vile, nimempigia simu kamanda wa polisi wa mkoa RPC Abdul kumweleza vile vile masikitiko yangu namna jeshi la polisi linavyoweza kuchafuliwa na kiongozi mmoja ambaye anaratibu uhalifu unafanyika, anauratibu uhalifu, anaulinda uhalifu, anawalinda wahalifu kwa sababu kaagizwa na kiongozi wa serikali. Ili jambo linaichafua serikali. Kama wanafikiri wanamchafua Mbowe ama wanaichafua Chadema, wanaichafua serikali.
Wananchi wanaona, wanajua kabisa waliokuja kufanya vurugu kwenye mkutano ule hawakutoka kabisa katika kijiji kile wala hakutoka katika kata ile. Wameletwa kwa mabasi, wamelipwa na kupewa pombe ili wawe na courage ya kuja kupiga kelele na kutukana, jambo ambalo walilifanya, na wenyeji wamesikitika vile vile. Na hakika hata vyombo vya habari mbalimbali vimehoji wananchi mbalimbali ambao wamekiri kabisa kwamba wale sio wenyeji wa pale, ni watu ambao wameletwa. Kwa hiyo hayo ndio machache naweza kuzungumza kuhusu yaliyojiri leo, lakini namshukuru Mungu nimemaliza mikutano yangu yote mitano na nitarejea tena jimboni Hai. Narudi Dar es Salaam kwenye majukumu ya kitaifa, lakini nitarejea tena jimboni Hai kuendelea na mikutano kadiri iwezekanavyo. Na hatutaingizwa wasiwasi wowote kwa mikakati ya kihuni kama hii inaweza kuratibiwa na viongozi wa serikali na wale ambao wameaminiwa kusimamia ulinzi na usalama. Ni jambo la kusikitisha, lakini na hakika mamlaka zinazohusika zitachukua hatua za kisheria dhidi ya uhalifu.
Bwana, yawezekana ulipitwa na story hii. Sasa ni vizuri pia tukatizama hali ilivyokuwa ili uelewe anachokilalamikia MBOWE na kilichotokea pale. Yeah, uweze kuoanisha hapo mambo yalivyokuwa. Of course ilikuwa ni wakati mgumu kidogo hivi kwa MBOWE, sio masiara.
Wa Chadema na mnapata nafasi ya kuisikiliza Chadema kwa sababu mbunge wenu ni wa Chadema.
Sema miaka mitano umefanya nini mheshimiwa?
Tulieni, tulieni.
Sema miaka mitano umefanya nini?
Namshangaa MBOWE anatukana serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imeweza kututengenezea reli. Sasa hivi tunapata usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Mimi mwenyewe nimesafiri nayo. Alitaka nini Rais Magufuli afanye zaidi? Yeye ametufanyia nini kimoja katika wilaya ya Hai?
Wakazi wa eneo hii, wa kata hii, tumechoka na kero za mbunge. Kila baada ya karibia na mwisho wa kwenda kwenye mwaka wa uchaguzi ndio anakuja kulalamika, kupiga piga makelele. Hana agenda ya maendeleo, hana agenda ya chochote alichokifanya kama mbunge. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anaingia. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anashughulikia. Mbunge kama mbunge hatumtaki.
Hajatufanyia chochote.
Hajaita hata mkutano kuanzia amechaguliwa.
Hatujawahi.
Maendeleo gani katupa?
Brothers, guys.
Kwa nini asiite hata mkutano wa wananchi?
Sorry bro. Mheshimiwa mbunge tangu 2015 hajawahi kuita mkutano. Weka pembeni. Mheshimiwa, hapa Longoi, hapa kwetu Longoi tuna issue ya SACCOS milioni 90. Alisimamia Mheshimiwa Sabaya, ndio alipambana milioni 90 karudi. Achana na hilo brother. Mheshimiwa Freeman MBOWE kila akija kwenye jimbo letu anaongea kuhusu Tundu Lissu, anamtukana Mheshimiwa Rais, lakini rais huyo kila siku anatupambania na kutuhangaikia. Yeye ametufanyia nini?
Barabara pale kuna nini? Madimbwi yamejaa pale. Nenda barabara ya kwenda pale, barabara ya kwenda Pareni imejaa maji kama vile hakuna mbunge.
Kijiji hakina madarasa, hakina nini. Maji hapa ya watoto wanaenda shule.
Shida ya kura zetu sisi. Leo anakuja kupata nini?
Tatizo la MBOWE. Anakuja kanda ya tambarare, hajawahi kutusaidia hata siku moja. Kila siku sisi tunaangalia televisheni, tunaangalia video, hatujawahi kumuona akituombea msaada wa aina yoyote jimbo hili la kanda ya tambarare, hata siku moja, kuombea barabara, kuombea chochote. Lakini baada ya miaka 5 anakuja kuchukua kura. Maana sisi tumekuwa ni mbuzi wa Krismasi. Ikifika mwezi wa 12 ndio mtu anakuja kutuone boma kamle.
Mheshimiwa Magufuli wetu ni rais, ametusaidia elimu bure, zahanati, maji, barabara zinaendelea kujengwa. Leo amekuja kufanya
Pia na mwisho wa kwenda kwenye mwaka wa uchaguzi ndio anakuja kulalamika, kupiga piga makelele. Hana agenda ya maendeleo, hana agenda ya chochote alichokifanya kama mbunge. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anaingia. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anashughulikia. Mbunge kama mbunge hatumtaki.
Hajatufanyia chochote.
Hajaita hata mkutano kuanzia amechaguliwa.
Hatujawahi.
Maendeleo gani katupa?
Brothers, guys.
Kwa nini asiite hata mkutano wa wananchi?
Sorry bro. Mheshimiwa mbunge tangu 2015 hajawahi kuita mkutano. Weka pembeni. Mheshimiwa, hapa Longoi, hapa kwetu Longoi tuna issue ya SACCOS milioni 90. Alisimamia Mheshimiwa Sabaya, ndio alipambana milioni 90 karudi. Achana na hilo brother. Mheshimiwa Freeman MBOWE kila akija kwenye jimbo letu anaongea kuhusu Tundu Lissu.
Make your day right. Gilly Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.